Yes.
Bwana, nakwambia hii Christmas imetuacha vinyo hasi bwana. Nakwambia kumaliza tu Christmas hivi. Rafiki yangu. Nakwambia watoto wanafukuzwa. Eh? Watoto wanafukuzwa.
Kwanza unaona mimi wanataka sijui vitu sufuria, mara sijui kuku.
Sufuria?
Eh, wanapika kwa shule vitu imekuja ati CBC.
Wewe acha vitu zenye unasema hivi.
Hata nimekimbia nimejua nianzie wapi.
Acha nikuambie. Unaona nani? Wale mademu wawili wenye tulikuwa tunatafuta hao kwa Christmas.
Wale wa pale kwa nani pale kwa
Pale kwa Kisugu juu pale.
Basi hapo.
Ndio wanakuja. Hata venye tunasema wamekuja, ndio hao wanakaa. Nakwambia nilikuwa ati niende Nairobi saa hii saa hii.
Ah. Kwani leo ulikuwa unasafiri?
Nilikuwa nasafiri.
Eh, lazima kwa Nairobi.
Si unaona? Si nilikuwa nakuambia wacha.
Wewe ni balali.
Yeye.
Si, hebu ni
Sasa wamekuja wako area. Eh?
Haya sasa sema. Sasa koti moja.
Eh.
Sio mademu tulikuwa tunakatia bwana.
Tupate hawa mademu bwana.
Wewe Wewe milioni kwa aje bwana?
Tupate. Tupate.
Unachelewa.
Eh, binti, simameni kwanza kidogo. Simameni bwana.
Kuja hivi tuongee kidogo bwana.
Fanye, wacha twende hivi, nitakwambia. Twende hivi nitakwambia. Unajua siku ile bwana ulienda ukapotea sana. Eh? Sikuonangi hata nikupigia simu sikuonangi.
Mimi nakuanga tu, hata simu yangu ni kama iliharibika.
Ah, simu iliharibika aje?
Simu iliharibika, ilianguka chini na simu ikapasuka.
Si ungekuja tu niwaambie, ungeomba tu simu nikupigie.
Sasa mimi ningekuambia aje kama ile siku 25 ulikuwa unaniongelesha, bibi yako alikuja nyumbani amewaka amewaka na niambia maneno ati niachane na bwana yako.
Hey! Ah, mambo ya bibi toka huko. Nakuambia mambo ya bibi kuanzia leo toka huko. Eh? Mimi nikikuita bibi yangu
Wewe koti moja wewe kwanza hukuniambia kama uko na bibi.
mimi singekuambia, eh?
Mbona ungeniambia?
Unaona nini? Mimi singekuambia, mimi niko na mali mingi. Eh? Hata wewe ndio unaweza kuwa bibi wangu wa kwanza. Ule tumweke mali akuwe bibi wa mwisho.
Na huyo Ai, hapana.
Hmm?
Mimi kama ni mimi peke yangu ni mimi peke yangu, si ati sijui mwingine akuwa wa pili, mimi nikuwa wa kwanza.
Wewe wacha.
Hizo story nyingine mimi sitaki.
Nakwambia alafu nitakuwa nakupatia tu wewe peke yako. Eh? Ule nitaangalia kama mtu mwesioni. Hmm?
Hapana, mimi kama mtu mwenye ako na bibi, stori zake mimi sitaki.
Ah, ah.
Wewe kama uko na bibi ubaki tu na bibi yako siku moja.
Fanya hivi, fanya hivi. Ikiwa mali mimi niko nayo. Eh? Mimi niko na mali mingi, hata ng'ombe. Wewe unaweza peleka hata ng'ombe 10. Eh? Wewe fanya hivi, wewe kubali tu, uende tu kuwe bibi yangu wa kwanza.
Poa.
Mpaka umepotea na watu
Na mimi sijapotea, ndo nimerudingi tu juzi.
online nimemiss wewe mbaya sana.
Umenimiss na venye hiyo date 25 nilikuona na dem fulani kutoka nyuma ya Peter, sijui ka anaitwa nani.
Ah, zingine ilikuwa kazini yangu, sasa hiyo sasa dem yangu kazini yangu.
Hiyo time venye mlikuwa mnaongea haimaanishi kama ni kazini yako. Nilisense kuna kitu hapo.
Kwani uzenga useme na kazini yako tu. Eh?
Before hata niwaone nilisikia fununu ni girlfriend wako.
By the way, story ni uongo, si sasa ni uongo.
Ai, mimi siamini.
Sasa mimi ndo nakwambia ukweli.
Juu hadi mi sahii niko na boyfriend, so sitaki relationship yako.
Haina noma kaka na boyfriend. Mimi nataka tu kuwa hata kama ni wa mwisho.
Ai, hapana.
Ai.
Juu sina space yote in my heart yenye anaweza kubeba by the way.
Hadi naweza hang.
Ah, no. No way, no way.
Ukinipea chance. Kama nitakupeleka bali nitakuacha move on na yeye.
Sitaki. Huyo ananitosha tu, nishatosheka na venye ananipeleka.
Uliendaje?
Aje tena.
Unajua tangu tumiti ile Christmas tena ukakuja ukadisappear tu, sasa sijui ulikuja ukaendaje.
Nilikuwa nimeenda kutembelea mjomba wangu na alikuwa na mgonjwa, ikabidi sasa niende nishughuli baki boma na waende kwa hospitali.
Kai, kai, hata kama nikutembelea mjomba, unatembelea mjomba mpaka hata bei wako anaumia. Cheki niliumia nikapelekwa hosi, hata ukuje kuniona gai.
Kwani aje? Sasa huku niko Na huku nitafuta.
Sasa namba yako by the way, hata sikuwa na namba yako. Sasa usionipange basi hata leo at least tukue pamoja, tukule pamoja, tupige story.
Ah, naona hapo ni vigumu sana.
Ngumu aje guys.
Itakuwa ngumu.
Unajua venye uko smart kama jina yako, kwa hiyo nakupenda.
Kwani aje? Kwani siko smart aje?
Uko smart by the way. Mtoto umejipa mpaka hata nimetokea tu kupenda design nyingine.
Acha uongo, acha kunichocha.
Ah, unaringa nini?
Hapana.
Fanya hivi, si unipange tu leo.
Hapana. Sasa nikupanga aje?
Si uniambie tu hata tukutane mahali, tupige story, tutengeneze maneno. Unajua tangu tuachana tujaongea, sasa sijui nini kilikuja kahappen baadaye.
Si nilikuambia nilikuwa nimeenda kungoja nyumba ya mjomba wangu na watoto.
Hata kama ni ngoja.
Bibi ya mjomba wangu alikuwa mgonjwa.
Sasa umerudi, si ulienda ukarudi?
Sasa nimerudi.
Na si tulikuwa tumeongea kitu.
Kitu gani hata nikumbushe nimesahau.
Ndio nataka unipatie nafasi ili tukae mahali tuongee hiyo kitu nikwambie venye ilikuwa.
Sasa aje? Kwanza nikumbushe. Nikumbushe jina yako hata nilisahau. Nilienda na nikasahau jina yako hata
Yeah, serious. Ni kama huko hata
si uniambie, nikumbushe.
mimi naitwa Wanja.
Ah, sawa. Mimi naitwa Smart.
Sasa mimi nakumbuka vizuri. Sasa fanya hivi, si tukutane mahali tupige story ndio tuelewane vizuri tuongee.
Ah, saa ngapi?
Tukutane kitu 6 hivi mahali fulani pale chini ile resort inaitwa ile Tons.
Na usinichoche.
Siwezi kuchocha. Si unajua tu mimi siwezi kuangusha na venye uko smart kama jina yako.
Ndio?
Yeah.
Wow.
So nipatie ka kitu at least pia mimi nisikie vizuri.
Usijali nitakupea hiyo wakati tutapatana.
Ah, nipatie hata ka hug by the way. Hug tu peke yake. Hug si ya uchoyo, nipe tu hug. Si ninyime hug. Be smart. Si hug tu.
Nakwambia ni kitu hiyo maneno. Eh, mzee, wewe umebaki tu hapa kama umetulia tulia.
Nimekuwa hapa.
Eh.